Unajua mimi kwa naoni moja. Yaani kama asipomtaja huyo mtu ambaye ni na ndio mwenye mimba yake, mimi kwa nashauri mimba mungeitoa.
Unasemaje?
Sasa
Mdogo wangu akafe?
kwani mtu kutoa mimba ndo anakufa? Kwani wangapi wametoa mimba?
Ah, we hapana. Lazima atamtaji wewe alompa ili waweze kuilea hiyo mimba. Kutoa mimba hapana.
Ngoja mimi nitaongea naye.
Hilo swala wewe niachie mimi. Yule ni mdogo wangu, hawezi kunishinda mimi. Nakwambia hivi, ili bado bichi, halijaisha bado.
Tayari kitumbua kimeingia mchanga. Ye. Ah, nachoka baba yenu.
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kutakwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, na bahati mbaya mie kupendwa na wewe. Moyo, moyo unauma, moyo, moyo unauma.
Vipi Shem?
Poa.
Unaendeleaje?
Niko poa.
Nimeongea na dada yako. Kaniambia kwamba wewe ni mjamzito. Ni kweli?
Unahisi kakudanganya?
Skola ananiambia ukweli. Hiyo mimba unahisi ni ya nani?
Hebu niangalie. Umeulizaje?
Nataka kujua ukweli. Unahisi hiyo mimba ni ya nani?
Eti nahisi. Haya. Wewe una voice itakuwa ya nani? Kuna mwanaume ushawahi kuniona naye?
Moyo wa mtu ni kichaka.
Okay.
Hebu achana na masuala ya moyo wa mtu ni kichaka, sawa? Sawa eh? Alafu usijitoe ufahamu shemu. Usitake nikuvunjie heshima yako, sawa? Kuwa serious. Sina mwanaume mwingine zaidi yako. Labda nikikujibu hivyo utanielewa.
Okay. Skola, mimi mwanandoa.
Okay.
Ndoa yangu yapata miaka 5 sasa.
Unataka kusemaje?
Wewe unasema ni mwanamke wangu. Lakini tunajenga picha gani kwa jamii inayotuzunguka? Wewe una ndugu, mimi na ndugu. Una baba na mama na mimi pia na baba na mama. Tunajenga taswira gani? Okay. Wanasema maji yakishamwagika huwaga hayazoreki. Nilikuwa na oni moja. Naomba tutoe hiyo mimba.
Hapana.
What?
Mimba siwezi kutoa. Nisikilize. Sitaki kujua kuhusu jamii inayonizunguka au mimba ni ya nani. Lakini ninachokielewa sasa hivi kwamba mimi ni mjamzito na karibia kuitwa mama. Dadangu kashasema nianze kliniki mapema, na shampigia na mama. Tatizo kubwa hapa ni wewe tu, na sijakutaja bado mpaka sasa hivi. Nilitaka tu uje tukae tuongee, nikutaje au tunaufanyaje huu mchezo, ila mimba kutoa sitoi. Tafuta njia nyingine.
Skola. Ni kwa maslahi mapana ya ndoa yangu, Skola.
Kwa maslahi mapana ya maisha yangu shemeji. Aya, nishaambiwa kabisa kwamba mtu akitoa mimba ana uwezo wa kufa. Utafurahi? Hiyo ni nzuri, si ndio? Au kizazi changu chote kikaharibika, nisizae tena. Hilo pia utaenjoy. Maana katika kutoa mimba hakuna zuri. Ni bahati nasibu. Siwezi kubeti maisha yangu.
Ama kweli, siulijua sana sikuagiza. Laiti kama ningalijua mpango wako na matokeo ni kama ni haya, hapa ndani nisinge kuruhusu hata punde kusogelea mlango wa nyumba yangu. Ungekuwa ni adui namba moja maisha yangu.
Unajua kuwa hayo unayoongea sasa hivi hayana maana tena. Neno ningejua huwa linakuja wakati tukio limeisha. Majuto ni mjukuu na huu unayemfanya wewe ni kitukuu.
Okay.
Mimi mimba siwezi kutoa, hilo sikudanganya shemeji yangu. Au nikuite mume wangu.
Hebu niachie. Wewe mshenzi ni nani mume wako?
Unakuwa mkali. Sasa kuwa mkali niseme. Acha kuninyenyekea niseme kuwa mkali.
Sikia.
Muda wote huo mpaka napigwa mimi nazimia. Una sasa hivi hapa naona nikaripia, si ndio?
Basi taratibu, basi taratibu. Mke wangu sijakasikia taratibu. Sikia basi. Sikia. Skola. Sio kama mimi nakuchukia. Ila ni vile naangalia mbali. Chonde chonde. Naomba usije ukanitaja kwenye kinywa chako. Kwa sababu utahatarisha maisha yangu. Kuna mpango nitaufanya. Ila nivumilie kipi nafanya huo mpango ili ubaki salama na mimi niwe salama. Sawa?
Sawa. Mimi nitavumilia. Kwa sababu siwezi kusema sio tatizo, ni tatizo hata kwangu. Lakini ongea na mkeo, ni habari za kunipiga staki. Namwambia achane na hili swala la kuniuliza, kwa sababu nitashindwa kuvumilia kila siku kuniuliza maswali, nashindwa kula vizuri.
Haya, ugua pole.
Nichoma. Mbona unakuja hivi unaogopa bana? He?
No.
Yaani unataka kuniambia sasa hivi umeanza kuniona mimi natisha, kiumbe cha ajabu kinang'ata?
Amna, hata sio hivyo. Si unajua tena baadaye basi. Kipenzi changu.
Hayo ndo mambo sasa. So leo kusiniiti tena. Na ushaniahidi utaniacha. Bye Shemu.
Bye.
Mungu wangu anavyoogopa.
Jordan. Samahani kama nitakuwa nakupotezea wakati. But najua hapa ni ofisini kwako na upo kazini. Lakini nimekaa nyumbani nikaa sielewi. Yaani kichwa changu kama kimejaa wadudu kichwani. Yaani sielewi nishike mti gani, niachie mti gani.
Okay.
Unajua naishi kama mtumwa kwenye nyumba yangu. Kwa nini? Unajua kwamba apandacho mtu ndicho anachokivuna.
Na huwezi kupanda maharage ukavuna mahindi.
Sijua msemo wako unamaanisha nini.
Oh. Utanielewa Jordan. Nilichokipanda kimezaa matunda. Lakini bahati mbaya matunda hayo sio matamu wala sio machachu. Ni yanawasha zaidi ya pilipili.
Bado mafumbo, sijakuelewa bado.
Shemeji yangu Skola ni mjamzito.
Mimi nakufahamu Kariss, ni mzee wa kukurupuka sana. Umethibitisha kabisa na ukajua ni mjamzito?
Ya, na uthibitisho. Kaenda kupima na mke wangu maabara. Amethibitisha kwa 100% ni mjamzito. Nachoka mwenzako. Na ukizingatia na ndoa na mke na mtoto. Na nikwambia Jordan, yule ni mtu ambaye tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja. Wakaniambia haina shida, wewe chapa hiyo nyama hiyo. Umeona matokeo yake?
Sasa Kariss, hiyo haipaswi nilaumu mimi kwa sababu mimi nilikuwa mshauri tu na wewe ndio mfanya maamuzi. Ila shemeji kajua.
Hajafahamu chochote, lakini ana kiu ya dhati utakufahamu ni mwanaume gani aliyempa ujauzito Skola. Yaani mpaka leo anatamani kujua ni nani huyo mtu. Can you imagine akijua mimi nipo kwenye hali gani, jamii nzima ambayo inanizunguka mimi inanichukuliaje? Nina wazazi najua, na yeye ana wazazi kule. Hata sielewi nifanyeje.
Da, hii kweli ni ngumu kumeza. Lakini nimepata wazo. Kwa nini usifanye mpango wa kumtoa mimba?
Yaani ile ambayo unaliwaza mimi nishalifanya. Nishalifanyia kazi, lakini ukweli ni kwamba nimeongea na Skola mwenyewe. Kakataa katu katu. Lakini sio hivyo, tunajaribu kumgusia mpaka mke wangu. Nikamwambia basi kama itashindikana kumfahamu mwanaume huyo, tutoe mimba. We, kakataa katu katu. Kibaya zaidi sasa. Tayari ndugu zake wote wanajua, baba yake, mama yake wanafahamu kwamba Skola ni nani? Ni mjamzito tayari. Sasa hapo mimba tunaitoaje hapa? Unaongea habari gani wewe baba?
Aisee, pole sana. Ila bado hakijaharibika kitu. Unaonaje ukampangia nyumba yake peke yake? Akae mbali na nyinyi bila kumshirikisha mke wako. Alafu utakuwa unampelekea tu matumizi. Ila hiyo inakuwa ni siri ya nyinyi wawili tu.
Yaani kwa mtazamo wangu kama naruka mkojo afu nakanyaga mavi, kwa sababu unajua Jordan, siku zote pembe la ng'ombe huwa halifichiki. Utaficha sasa hivi, lakini bado tu jamii itaelewa mfumo mzima. Yaani hapa dawa pekee ilikuwa imebaki ni kutoa mimba, na ndio haiwezekani, lakini kusema nampangia sehemu nyingine uongo, kwa sababu end of the day lazima atajua. Jamii itafahamu kwamba mimi na yule pale tulikuwa tuna date, mimi na yule tulikuwa na mahusiano. Sasa sio kama bado ni aibu vile vile. Sioni kama ni njia sahihi ya kusolve hili swala.
I say. Kama na hiyo ngumu. Sasa Kariss, kwa kuwa nipo kazini na mteja ananisubiri hapo, acha nimalize kazi alafu wewe nitakupigia simu baadaye tutaongea.
Shemeji yangu amenipenda, mwenzenu shemeji yangu amenipenda mie. Shemeji yangu amenipenda kwa nini? Jamani, shemeji yangu amenipenda mimi. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza, mapenzi yamenifika mwenzenu, sidhani
Skola. Kumbe dada huyo.
Karibu.
niliyempenda najua.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, hujambo?
Jambo tu za huko.
Nzuri, sijui nyie huko.
Safi tu. Dada umependeza.
Wewe tena.
Yaani huko ulipoenda kuna kupenda. Umerudi umenenepa, umekuwa mweupe. Ubaya ukuniaga dada, tungeenda wote.
Mdogo wangu, mimi sikuenda kwenye starehe.
Ilikuwa ni mambo ya kazi mdogo wangu. Yaani na zile kazi zote heka heka zote kweli unaniambia mimi nimenenepa. Nilikuwa sipati hata muda wa kupumzika.
Haya, lakini si tupo tulikumisi sana.
Niliwamisi pia.
Sawa. Hivi Skola yupo?
Yeah, Skola yupo chumbani kwake.
Basi sawa dada, wewe endelea kupumzika, angalia zako TV. Ngoja mimi nikamuone Skola.
Ah, mwana. Samahani kidogo, hebu naomba ukae hapa. Samahani na mazungumzo na wewe kidogo.
Bila samahani dada.
Pia samahani kama nitakukwaza sana kwa hichi ambacho nitaenda kuongea. Unajua mwana, mimi na wewe sasa hivi tumeshakuwa kama ndugu eh? Unaniheshimu na kuheshimu. Kwa hiyo nakuomba nitakachozungumza usinifiche jambo hata hili hata moja, kwa sababu najua unajua. Hivi Skola ana mahusiano?
Dada, hapo mimi kama sijakuelewa, ulikuwa unazungumzia mahusiano gani yani?
Hujanielewa. Nazungumzia mahusiano ya kimapenzi.
Hapana. Skola hana mahusiano. Na pia mimi simfahamu mtu yoyote yani ambaye yupo naye. Kwa hiyo hana mahusiano.
Una uhakika?
Na uhakika ndio dada, kwa sababu mimi nashinda naye, muda mwingine nakaa naye sana, kwa hiyo mimi sijui na hana.
Okay. Unajua mwana, nimekuuliza wewe kwa sababu sijai kuona rafiki yoyote wa Skola.
Okay.
Wewe ndo rafiki yake mkubwa wa Skola. Najua jambo lako ni la kwake na la kwake ni la kwako. Ndio maana nimekudirect wewe kukuuliza. Okay, umesema hilo haujui. Unajua kama ni mjamzito?
Hapana, mimi sijui. Na sijaonana naye hizi siku mbili tatu. Ndo nafika hapa ili nikaonane naye. Kwa hilo dadangu sijui.
Ila nyie watoto. Okay. Kama ulikuwa hujui sasa, mimi nakupa hiyo taarifa. Mimi nimethibitisha kuwa Skola ni mjamzito kwa sababu nilimchukua nikaenda naye hospitali. Alafu unasema hujui.
Dada, kweli mimi siwezi kukuficha kitu. Ningekwambia kila kitu, lakini kweli sifahamu.
Unaniambia ufahamu na ni shoga yako, yaani rafiki yako kindakindaki, unasema ufahamu?
Dada, ni kweli Skola ni rafiki yangu, tena rafiki yangu sana, lakini hawezi kuniambia kila kitu chake.
Sio kweli. Kwa ninavyomjua Skola hawezi acha kukuambia hilo jambo. Haya, nakuuliza swali la mwisho. Mwanaume wake ni nani?
Dada, maswali unaniuliza ni mazito sana. Yaani haya maswali ilibidi yani ukae chini na Skola yeye mwenyewe ndo aseme.
Mwana, toka mwanzo nimekwambia usinifiche jambo. Utanijua kwa sura tofauti. Usifikirie mimi ni yule wa siku zote.
Nimeshakwambia usinifiche. Nimekuuliza mahusiano umesema hujui.
Okay.
Nimekuuliza mimba umesema hujui. Eh? Na hili nakuuliza mwanaume wake ni nani ambaye amempa ujauzito pia unasema hujui. We ni rafiki gani ambao hujui kila kitu cha rafiki yako? Ina maana we ni rafiki mnafiki sasa.
Dada, yaani mimi hawezi kuniambia kila kitu hata kama ni rafiki yake. Mambo yake mengi sana mimi siyafahamu na siwezi mimi kuwa kumdadisi kila kitu chake. Tuna mambo mengi sana ya kuongea, sio tu masuala ya mahusiano, na sijajikita huko mimi kusema ukweli.
Mwana wewe haunijui. Au unataka unifahamu sura yangu ya pili? Eh? Unataka ufahamu upande wangu mwingine, si ndio?
Hapana.
Nataka uniambie. Wewe mwana wewe. Najua wewe ndo rafiki yake. Usiniambie habari za kwamba haujui. Nitakupasua, nitakuumiza hadi wazazi wako wakakushangae.
Kweli dada, mimi ningekwambia ukweli lakini sifahamu.
We msichana, we na shoga yako mnaniona mi za mwamu eh? Mnaniona mimi sina akili eh? Si ndio?
Mke wangu.
Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, unayempenda sio. Kumbe mapenzi hayana mwenyewe, kila mtu anaumizwa. Mapenzi, mapenzi yanaumiza mapenzi.
Mume wangu, naomba niache kwanza. Naomba niambie. Nijibu maswali yangu yote.
Cool down.
Niache kwanza mume wangu, nishakwambia niache.
Mwana.
Abe.
Jambo.
Sijambo, shikamoo shemeji.
Marahaba, acha kulia. Naomba tupishe.
Mume wangu, unawaendekeza hawa watoto. Alafu pia nishakwambia ili jambo niachie mimi. Eh? Mbona ingilia ingilia vitu ambavyo wewe mwenyewe yani.
Naomba ukae kwanza kwa chini. Kaa. Wini. Hebu punguza hasira. Hasira siku zote huwaga haitendi haki.
Kivipi?
Unampiga mtoto wa mtu ambaye humjulii uchungu. Can you imagine? Au unampiga vibao. Bahati mbaya kazima. Ni hivi karibuni tu. Unampiga mdogo wako azimia. Kapoteza fahamu, lakini hujaona hasara umeufanya. Yaani hata kwa hicho hujajifunza mke wangu.
Mume wangu, hawa watoto lazima wataniambia. Maana wao ndo wanajua ukweli wote.
Sawa. Tafuta njia sahihi ya kumwekeza mtu. Yaani hiyo sio njia sahihi ya kufanya upate ukweli. Unapompiga mtu watu hapa, haya mke wangu, okay anyway, imetokea mmempiga kazimia au kafariki dunia. Sisi tunakuwa tupo kwenye hali gani? Hata kutumia akili. Sasa huyu ana makosa gani huyu mwana? Yeye ndio mwenye ujauzito?
Yesu mjamzito.
Ila
anajua kwa sababu yeye ndo rafiki yake mkubwa. Wewe ushawahi kumuona rafiki tofauti na yeye? Ina maana wao wanajua mambo yao yote. Na inawezekana nilivyokuwa sipo hapa walikuwa wanafanya upumbavu mimi sijui.
Okay, sawa. Mimi nakuelewa. Tafuta njia sahihi ya kutafuta ukweli. Na sio kwa kutumia jazba na hasira kiasi hicho. Sawa mke wangu?
Mume wangu na wewe unaona unanichanganya tu. Hem, niache bana.
Sasa hii nakwenda kwa bara zito. Vipi mke wangu akifahamu ukweli? Imeisha mimi. Ah!
Eh.
Vipi na mbona umekuwa mwekundu shavu? Nini rafiki yangu kimekuta nini?
Na bahati mbaya mie kupendwa na wewe, moyo moyo unauma, moyo moyo unauma.
Kweli moyo kichaka, mimi nimeamini.